Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni asubuhi ingine njema. Bwana ametuleta ndani ya nyumba yake na hajatuleta tu hivi tu, ametuleta kwa sababu ako na kusudi jema na maisha ya kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kaa chini tunapoenda kusikia neno la Bwana na tutabarikiwa. Amen. Naitwa Mrs. Pastor Chege ama Josephine, na asubuhi ya leo nimeokoka. Ninampenda Yesu kwa sababu ya kuwa Mungu pamoja nami. Amekuwa mchungaji wangu, amekuwa akinilisha, amekuwa akiniongoza, amekuwa akinionyesha njia zake, na ninamshukuru kwa sababu bali huu ni Mungu amefanya niwe vile nilivyo siku ya leo. Kwa hivyo nimebarikiwa asubuhi ya leo na nimeona mkono wa Bwana ukiandamana pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo ama asubuhi ya leo nataka tushiriki neno la Bwana na najua tutabarikiwa. Nataka kushiriki katika kitabu cha Ezekiel chapter 37. Fungua Biblia yako pamoja nami in the book of Ezekiel chapter 37. Na karibuni sana kwa ibada yetu ya siku ya leo. Tunawakaribisha tunapoenda kushiriki siku ya leo neno la Bwana. Kwa hivyo mko karibu sana na ili tubarikiwe pamoja kwa jina la Yesu. In the book of Ezekiel chapter 37 nitasoma kutoka chapter 12. Nitasoma kutoka chapter 12 na najua itakuwa ya baraka. Chapter 37 verse 12. Amen. Nitasoma. Biblia inasema, "Therefore prophesy and say unto them, thus says the Lord, behold, O my people, I will open your graves and cause you to come up out of your graves and bring you into the land of Israel. And you shall know that I am the Lord when I have opened your graves, O my people, and brought you up out of your graves." Verse 14, "And shall put my spirit in you, and you shall live, and I shall praise you in your own land. Then shall you know that I, the Lord, have spoken it and performed it, says the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kufikisha hapo. Baba, nena na mioyo yetu tunapoenda kusikia neno lako, na haswa wakati huu Bwana tunakumbuka kufa na kufufuka kwa mwanao Yesu Kristo. Tunaomba Bwana hata kwa mioyo yetu na kwa maisha yetu, Bwana ukafufue mambo yetu katika jina la Yesu. Tuomba Bwana neno lako Mungu wangu likapate nafasi ndani ya mioyo yetu, na Bwana likawe la baraka katika jina la Yesu. Nena na kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kunena neno la Bwana na ninataka kusema hivi, God will open our graves. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ujumbe wangu ya kwamba Bwana atafungua ama atafungua kaburi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema huu ulifika wakati Ezekiel, ukianza hapo chapter 1, aliitwa na Bwana na akaambiwa ya kwamba aende atabirie mifupa. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba wakati Ezekiel alipewa hiyo kazi, alienda, na wakati aliambiwa na Bwana ya kwamba aende atabirie mifupa, akaulizwa na Mungu, je, hii mifupa inaweza rudi hai? Bwana Yesu asifiwe. Yeye Ezekieli akamwambia, wewe tu ndiye wajua. Na wakati Ezekieli alienda pale, Biblia inasema alienda na akatabiri mahali pale. Tunapoendelea, sijakuja kuhubiri mambo ya mifupa mikavu, Nataka kukuleta mahali hapa bado Ezekiel akaambiwa, kwa sababu alitumwa kwa wana wa Israeli, akaambiwa ya kwamba Bwana atafungua grave zao na atawatoa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja na ujumbe siku ya leo ya kukuambia umeishi kwa kaburi miaka mingi, na tunapokumbuka kufa na kufufuka kwa Yesu siku ya leo, Yesu hayuko kwa kaburi kwa sababu amefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Na zile nguvu zilizomfufua Yesu Kristo, hizo nguvu ndizo zitatufufua siku ya leo. Hizo nguvu ndizo zitatutoa kwa kaburi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo Ezekiel akaambiwa, enda waambie wanangu ya kwamba nitawatoa katika kaburi, ya kwamba nitawatoa mahali pale. Mpendwa, katika maisha yako maybe uliwekwa kwa kaburi na hujaelewa ni kaburi ya aina gani. Hujui uliwekwa ukazikwa na familia yako, hujui kama ni biashara yako iliwekwa pale. Nimekuja kukutabiria ya kwamba kuna Mungu anakutoa mahali pale, kuna Mungu anakuja kukukomboa, kuna Mungu anakuja kutoa jamii yako, kuna Mungu anakuja kukuinua tena. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo haijalishi tumewekwa kwa kaburi ya aina gani, kama Yesu aliwekwa kwa kaburi na akatolewa, hata sisi siku ya leo tutatolewa kwa kaburi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima Mungu atatutoa kwa kaburi. Zile nguvu zilizotumika kwa Yesu, hata wa leo Mungu ako na hizo nguvu za kutoa wanawake katika kaburi walipozikwa. Ulizikwa na jamii yako, watu wakasema hautajisaidia, watu wakasema hautatokea, watu wakasema biashara yako haitaenea. Nimekuja kukutabiria siku ya leo, tunapokumbuka kufa kwa Yesu, hata wewe ujue Mungu anafufua mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Tumeishi maisha ya kulia, tumeishi maisha ya kuchanganyikiwa, tumeishi maisha ya kujua ya kushindwa tutafanya nini, lakini kuna Mungu juu mbinguni anayetujua vyema. Kuna Mungu anatuweza mawazo mema, kuna Mungu anatuona katika siri, anajua mahali pale tuko. Na siku ya leo Mungu amekuja na ili atutoe, Mungu amekuja na ili atuinue tena, Mungu amekuja na ili atubadilishie hali. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Na wapendwa, wakati Mungu amekuja kututoa kwa kaburi, nataka kukuambia hivi, wakati Mungu anakutoa pale, anakuja kurejesha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja kurejesha kilichopotea, anakuja kurejesha mpango wake wa kwanza, ya kwamba alikuita kama mwana wake. Mungu anakuja kurestore maisha yake. Haijalishi umepoteza nini, haijalishi ni nini yako imekufa. Nimekuja kukuambia there is God in heaven anaye restore your life. There is God in heaven anayerejesha maisha.